Trends, like, share, subscribe. Thank you.
Katika hii dunia bana, kitu ambacho kinaweza kuongoza kabisa na kila mtu akashindwa kuelewa basi ni mapenzi. Mapenzi ni kitu kikubwa sana, mapenzi yanaua. Mapenzi unaweza ukafanya kila kitu ambacho wewe unaweza usitegemee kama mtu fulani anaweza kufanya hivyo. Kwa nini nimekuambia hivyo? Kwa sababu ni moja tu. Moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kabisa mapenzi na hawajui tafsiri ya mapenzi, basi wangeweza kusema kwamba mapenzi ni relationship, lakini lazima ujue tu mapenzi imetokana na neno love, na love ni mapenzi ama upendo. So upendo wowote basi ni friendship. So hauwezi kuwa na upendo wala hauwezi kupendana na mtu kama hakuna friendship. So hapa ndipo ambapo tunaona kati ya ule friendship wa Baba Levo na Diamond Platnumz kwamba umezidi kunoga sana, na Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Diamond Platnumz, na Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiamini kile kitu ambacho amekuwa akikifanya Diamond Platnumz Simba. So Baba Levo ameendelea kusisitiza na kutangaza vita kwa kusema kwamba nitaingia vitani na yeyote atakayemtukana Diamond Platnumz. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Baba Levo amekuwa na mapenzi makubwa sana na Diamond Platnumz Simba, na kila mmoja hajaweza kuamini kama Baba Levo angeweza kuongea kauli hiyo hapo. Lakini bwana wa Mbeya ni wengi, hawawezi kumwacha Baba Levo salama baada ya kuongea maneno hayo hapo kupitia The Switch katika kipindi cha Wasafi FM, ambapo Kerry Mastori aliweza kuongea maneno fulani hivi kama vile ya kuzingua. Aliendelea kusema shabiki namba moja wa Diamond Platnumz, afu akaweka viemoji vya kucheka na kusema kwamba yani kasahau kama na yeye ni msanii, akaendelea kucheka tena. Hapo ndipo ambapo utaona ni jinsi gani ambavyo mapenzi kama mapenzi kwa mtu lazima tu ungeonyesha, haijalishi wewe upo naye katika sehemu moja ama uko naye katika career moja. So Baba Levo ni mmoja kati ya watu ambao nao pia ni wasanii na ameweza kutoa nyimbo yao ambayo ilikuwa inajulikana kwa jina la Shusha, ambayo aliweza kumshirikisha Diamond Platnumz. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo Baba Levo naye ni msanii, lakini ye mwenyewe amekuwa akionekana kabisa kuwa shabiki namba moja wa Diamond Platnumz. Kerry Mastori ni mchokozi sana, na hapa ameongea tu hivyo ili mradi tu kumchefua Baba Levo. So kwa sasa hivi Baba Levo anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao wapo karibu sana na WCB, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiappreciate kila kitu ambacho kimekuwa kikitokea kwa maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao wapo cool sana, lakini pia amekuwa akijua kila kitu ambacho amekuwa akikifanya katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimgea credit kubwa sana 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 Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa akiwa na maadui wengi sana, lakini pia akiwa na marafiki wachache sana, kwa sababu watu wengi ni kama vile wamekuwa wakitaka ama wakitamani yale mafanikio yake, lakini pia watu wengine wakiona wivu kutokana na mafanikio makubwa ambayo ameweza kuyapata Diamond Platnumz. Diamond Platnumz, he is one of the best female artist in Africa kwa sasa hivi, hauwezi kukataa hilo. Diamond Platnumz ameweza kufanya mambo mengi sana ya ajabu na akaweza kudhihirisha Afrika kwamba yeye is the one of the best male artist. So unaweza kuchukulia poa sana pindi tu mtu ambapo ataweza kusema kwamba anampenda fulani au anaweza kusema chochote kitu ambacho yeye anathinki, lakini lazima tu ujue kwamba kila mmoja angekuwa na moyo fulani hivi wa kuweza kupenda, na kila mmoja angeweza kuwa na moyo fulani hivi wa kuongea kitu ambacho amekuwa akikihisi yeye. So Tanasha Donna Oketch pia ni mmoja kati ya watu ambao pia wamekuwa wakiongelewa sana siku hizi tatu baada Ya kumposti Diamond Platnumz, lakini hajamposti kiubaya wala hajamposti kimapenzi, bali aliweza kumposti kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kumsaidia katika mziki wake, lakini mpaka nyimbo yao ya Gere kushika nafasi ya 7 kwa nyimbo ambazo zimeweza kutizamwa sana kipande hiki hapa cha Afrika kwa mwaka 2020, ambapo ikiwa na view milioni 2.2. So unaweza kuona ni hatua gani ambayo waweza kufanya watu hawa wawili. So dada huyu hapa ambaye anampenda Diamond Platnumz, wacha tuone, inawezekana Diamond Platnumz kweli akamkubalia. So bwana, ni kama vile Esma na Msizwa, watu wengi walitabiri kwamba ndoa yao ingeweza kudumu kwa muda mrefu sana, na kila mtu aliamini hilo kwa sababu ni kama vile kulikuwa na ishara fulani hivi ya upendo kati yao, na ndio maana kila mmoja akaweza kuamini sana na kila mmoja akaweka imani kubwa sana kwa Esma, lakini pia akaweka imani kubwa sana kwa Msizwa. Lakini kitu ambacho kimeweza kutokea kwa wawili hawa hapa ni ndoa hiyo haijadumu hata kidogo, bali kila mmoja aliweza kusambaratika, huyu akapita kushoto na yule akapita kulia, kitu ambacho dada wa Diamond Platnumz kusema za ukweli anaonekana yupo happy kwa sasa hivi, na anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao hawajutii chochote kuhusiana na yeye na mume wake huyo hapo Msizwa, bali kila mmoja kama vile angeendelea kufanya yake na kila mmoja asingeweza kuhisi chochote wala asingeweza eti kuweza kukubaliana na ujinga ambao angeweza kufanyiwa na Msizwa, bali aliendelea kumove on na kumwacha Msizwa. Na kitu kingine ambacho watu wengi wamekuwa wakishangaa sana kutokana na huyu mtoto ambaye ameweza kujitokeza wa kumpenda Tiffah Dangote. So ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba siku zote watoto wa Uswahilini ni ngumu sana kuweza kufanya vitu kama vile alivyofanya dogo yule pale, lakini vitu hivyo hapo vimeweza kuonekana vikija, lakini pia vikionekana kabisa vikiweza kuhappen. So kitu hicho hapo ni kitu kikubwa sana, lakini pia ni kitu cha kuthink twice, kwa sababu haiwezekani mtoto akaenda tu akafanya kitu kama kile pale. Lakini unaweza kujiuliza, je, simu aliweza kupatia wapi? Na hapo ndipo ambapo unaweza kuona kabisa kwamba anaweza akawa ametumwa wala si akili yake. So kila mmoja angeweza kuzungumza chochote kile ambacho yeye angeweza kufikiria kutokana na situation hii hapa, bali Tiffah anaendelea na maisha yake huko South pamoja na mama yake. So tunaweza kuona ni jinsi gani ambapo mtoto huyu wa kibongo ataweza kumfuata Tiffah South, na hapo ndipo ambapo utaona sasa bangi kwa watoto, je, inaruhusiwa ama
Fans wangu, ni time yako hiyo hapo sasa ya kuweza kudrop comment yako hapo chini. Andika chochote, sema chochote kile kitu ambacho unahisi kabisa kitakuwa sawa na kitaleta mantiki kwa fans wengine, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kulike, kushare na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.